Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia uchepushaji wa magari yanayotoka Posta kwenda Temeke kupitia Keko kutokana na ujenzi wa barabara ya Keko Fenicha, wakazi wa mitaa inayopakana na Keko Magurumbasi na Keko Mwanga A wamelalamikia mwinuko na mteremko mkali ambao husababisha ajali za mara kwa mara katika eneo hilo kutokana pia na kuwa na uwepo wa daraja jembamba. Wakazi hao wamezungumza na Kurasa na kueleza kuwa wanachokishuhudia mara kwa mara gari kuingia katika makazi ya watu kutokana na mteremko huo, wakiomba serikali sasa kutazama upya njia hiyo, kuziondosha daladala ambazo mara nyingi zimekuwa changamoto kubwa ya foleni na chanzo cha matatizo mengi, hususan kwa madereva wageni wanaotumia njia hiyo.
Kiujumla ni kwamba barabara ni finyu. Kwa kama barabara ni finyu na magari yanayopita sasa hivi ni mengi sana, ndio maana yanasababisha ajali. Kwa hiyo unakuta gari linaweza katoka kule alafu kuna foleni, kwa katika kufika hapa mlimani lazima litakwama tu. Kwa hiyo likikwama lazima litarudi nyuma na sababisha ajali.
Kipindi wanatengeneza barabara tulichukulia labda itakuwa zinapita magari madogo tu, kwamba ndio atakuwa anapitia katika barabara hii, lakini ikaja kutokea tena barabara ya kule ikawa haipiti magari, kwa magari yote yakawa yanategemea barabara hii na kutegemea barabara hii. Sasa barabara hii ikawa ikaonekana ni finyu sana, ni finyu sana. Sasa hapa kona kama unavyopaona hizi nyumba unayoona, hii nyumba hii hapa ishajengwa kama mara tatu au mara nne. Yaani kila anapokuja magari yanafeli hapa, anarudi anabomoka, yakija anafeli anarudi anabomoka, kwa sababu magari mengine ni makubwa. Kupandisha mlima, si unajua madereva wengine ni wageni, mwenzie kamwambia twende hivi, naye kafuata, hajui athari iliyokuwepo huko.